Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Wanaambiwa tia hela, usiongeongee, tia usipeleke maua. Basi ndo hii hapa Young Africans kwenye mbio nyingi sana kuitengeneza timu na kujipambanua kwamba ni klabu kubwa barani Afrika. Yes, we huogopi. Hapo video hii unamuona Engineer Hersi Said upande wa kulia mwishoni kabisa akiwa anatoa hotuba. Yes, hotuba ni ya nini? Engineer Hersi Said ndiye rais wa Young Africans, ndio rais wa vilabu barani Afrika, lakini pia yuko kwenye kamati kuu ya utendaji wa michuano ya mpira wa miguu duniani FIFA. Huku kushoto unamuona tajiri tunamuona Gharib GSM na tajiri wa Kiarabu. Unaambiwa sasa ni muda wa kutia hela Young Africans. Jambo ambalo lilikuwa linawatesa nadhani limefika kikomo. Fedha sio shida zao, kama ambavyo tunajua kwamba Yanga kwa sasa wameshakabidhiwa na serikali umiliki wa hati ya umiliki wa ardhi. Ina maana ile ardhi ya pale ambao wanatakiwa kujenga uwanja ni ya kwao kabisa, pale Jangwani ni ya kwao, na watajenga kiwanja kikubwa. Umeona sasa, baada ya kukabidhiwa tu unaambiwa kwamba Falme za Kiarabu kutoka Saudi Arabia pamoja na Gharib GSM wakiwa na Engineer Saidi kusaidiana kuweza kutengeneza kiwanja ambacho kitakuwa na ubora wa hali ya juu, lakini pia kuitengeneza timu iwe ya kimkakati na kibabe zaidi. Sasa unaambiwa sio muda tena kuongea ongea. Young Africans wanahitaji tu kujipambanua kutoka katika klabu maskini barani Afrika, na wao ndio ambao wana malengo na majukumu makubwa sana ya kuirekebisha na kuikarabati klabu yao ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo imekuwa na maswali mengi sana, watu wakijiuliza kwa nini ni klabu kubwa haina uwanja, kwa nini na performance kubwa. Hata wageni wakijaga wanauliza kwamba this club doesn't stadium, kwamba hii timu haina kiwanja, ni maajabu. Sasa this time around timu imesimama, imenyoka, ipo systematic, ipo katika performance nzuri. Now unaambiwa tajiri kutoka Saudi Arabia amesema kwamba Febeki afekipa this time around uwanja ni Young Africans Complex Stadium, yes, pale mataa Twiga na Jangwani. Wewe unapenda au vipi? Lakini kwambia kuna faida kubwa sana ya timu kama Young Africans kuwa na uwanja wake, kwanza kuweza kufanya mazoezi kwa tanua, lakini pia kuweza kuzoea uwanja wao na kufanyia maandalizi wao na kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya kama klabu kubwa Young Africans. So wanafanya vitu vya uhakika na uwezo wao mkubwa sana katika utekelezaji wa kazi zao. Nadhani Young Africans ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika, na mechi inayofuata wanaenda kukipiga dhidi ya National Al Ahly. Sasa hapo ndipo ambapo jembe mwanaume wa shoka, yani utakubali tu, lazima utajua tu kwamba mbivu na mbichi kufahamika. Yes, barua ya wazi kabisa itaeleza katika uwanja wa New Amaan Complex nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Ni Young Africans dhidi ya National Ahly, ambapo Young Africans kashapoteza bao 2-0 katika ardhi ya ugenini. Bwana, tutakuwepo live kabisa.